Naam, kabla ya TSHABALALA hajaongeza mkataba mpya ndani ya Simba Sport Club, maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Wengi wao wanasema kwamba mchezaji huyo TSHABALALA atasaini katika klabu ya Yanga. Watu ambao walikuwa wanasema ni mmojawapo ni Shaffih Dauda na mwingine ni meneja wa mchezaji huyo TSHABALALA. Sasa baada ya Simba kuthibitisha dunia kwamba wamesha msaini mchezaji huyo, wamemwongezea mkataba tena. Sasa mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wakiwachana au wakiwachamba wale ambao walikuwa wanasema kwamba mchezaji huyo atasaini mkataba wake ndani ya timu ya Yanga. Mmoja wapo ni Haji Manara, yeye ameweka emoji ya kama anacheka alafu akasema uto. Lakini kuna mwingine anajiita P-Boy Msafi anasema niitieni Shaffih Dauda na wakala wake. Hawa walikuwa wanazungumza sana kuhusiana na mchezaji huyu kusaini katika klabu ya Yanga. Lakini mwingine anajiita Kazembe anasema wataweka wapi sura zao, yaani alikuwa anamaanisha wale ambao walikuwa wanasema kwamba ataongeza mkataba ndani ya Simba Sport Club na hatimaye ameongeza mkataba wake. Lakini kuna mwingine anajiita Amo, yeye anasema kwani yule wakala anasemaje? Je, una maoni gani juu ya mashabiki wa Simba kuwashambulia wale ambao walikuwa wanadai kwamba TSHABALALA ataongeza mkataba katika timu ya Simba Sport Club na badala yake ataenda katika klabu ya Yanga na hatimaye ameshasaini Simba? Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.